Mimi kama mimi, kazi hiyo kwanza nilipendelea sana, na pia kwa hali yangu, kwa jinsi mimi nilivyo, nilijiona mimi siwezi kazi yoyote ile ngumu, kuunguza mkaa, sijui kufatua tofari, ikanibidi tu mimi nifanye hiyo kazi kwa sababu mziki mimi kwanza ni kipaji changu, alafu ni kazi ambayo niliipenda sana. Kuna wengi walikuwa wakiimba, nilikuwa nikiwasikia jinsi wanavyoimba, napenda sana na nilikuwa nafikiria mambo kama hayo. Ndio.
Baada ya wewe kuwa msanii, msanii yupi ambaye amekufurahisha zaidi mpaka na wewe ukasema kwamba inatakiwa na mimi niwe msanii pia?
Mimi ni wasanii wengi tu, yani yoyote yule ambaye anaimba tu vizuri alikuwa akinifurahisha mimi.
Kuna watu ambao walisema kwamba Sele bwana, kuna kitu ambacho hakiwezi kukifanya kama vile kazi. Kwako wewe ilitoka wapi ile hela ya kuingia studio mpaka ukatoa wimbo?
Hela kama hiyo mimi nilijitahidi kwa nguvu zangu mwenyewe na wandugu kwa kunisaidia kidogo kidogo, huyu ananichangiza, huyu bwana nunua kiatu, mimi nachukua ile sehemu kidogo na hifadhi, wewe bwana nunua nguo, nachukua kidogo nakata napunguza na hifadhi, alafu ndio ikanibidi mimi niende studio.
Moja, mbili, tatu. Asante kwa kukumbatia Double A popote pale ulipo. Ni mimi Suma Kimwanya kwenye mic. Naweza nikasema kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kwamba mida hii tupo kwao na kaka Sele, tunakuja kupiga naye story kuhusiana na maisha yake halisi pamoja na safari zake za kimziki. Tupo hapa tutapiga naye story, na kitu ambacho nitakukumbusha ni kwamba ukiona ugumu kwenye hii, naomba uweke comment pale ya kwamba Suma umeacha kitu fulani ili nizidi kukufurahisha kwa wakati wote. Ni kwamba tupo na Sele, utafahamu mengi, njoo chap. Brother Sele, mambo anasemaje?
Poa.
Harakati.
Poa tu.
Sema ubaridi, nani kipindi cha mvua hichi.
Sio baridi.
Ila tuseme kama wageni hivyo waletaleta hofu fulani kwenye mwili wako ama?
Nawaleti off.
Sawa, kunataka kitu, tunataka tufahamu kitu hapa kuhusiana na Sele. Achilia mbali, kabla hujaitwa Sele, kuna jina ambalo ushawahi kupewa na wazazi. Kiuhalisia, jina lako halisi unaitwa nani? Tuanzie hapo.
Ahadi.
Ahadi nani?
Ahadi Celeste.
Sawa, tunajua kwamba Ahadi ndio jina halisi. Na ili kaka Sele limetoka wapi?
Hilo, yani baadhi ya mimi kuitwa Ahadi, wengi sana walizoea kuniita Kaka Sele kwa sababu nilikuwa nikiishi na mabinti wengi, vijana wengi wakazoea kuniita ile Kaka Sele, Kaka Sele, na mimi nikaona sio mbaya sana jina langu likiwa hivyo hivyo tu Kaka Sele. Ndio.
Siri kubwa ambao watu hawajui kuhusiana na Sele sasa hivi ni ipi?
Siri kubwa, hamna siri kubwa zaidi kwa sababu kila kitu kipo sawa tu. Hiyo Sele ni jina yangu ya pili, ina maana watu wengi walisahau kuniita Ahadi wakaona tu wao wananiita tu hiyo Sele Sele, ndio hivyo.
Kuna watu wengine labda wanafikiria kwamba ni yule Selemani ambaye amemtaja Mbosso mle kwenye wimbo wake ule wa kwamba Selemani Sele, labda ndio wewe naye ukaona kwamba ni vyema sana uchukue kopi ya kusema kwamba na mimi niitwe Sele.
Hamna, hiyo Sele pia ni jina langu pia. Ndio.
Sawa, tumekuona na baada ya kupekua pekua kwenye industry hizi za hapa kwetu nyumbani, tumeona kuna kazi yako wewe ambayo umeifanya ya mziki. Tunataka tujue maisha yako halisi na pamoja mpaka uje kufikia kwenye hii kazi ya kuwa msanii, kitu gani ambacho kilikusuta na kipi ambacho kiliingia zaidi kwako na ukasema kwamba bwana, acha na mimi niwe msanii.
Mimi kama mimi, kazi hiyo kwanza nilipendelea sana. Na pia kwa hali yangu, kwa jinsi mimi nilivyo, nilijiona mimi siwezi kazi yoyote ile ngumu, kuunguza mkaa, sijui kufatua tofari, ikanibidi tu mimi nifanye hiyo kazi kwa sababu mziki mimi kwanza ni kipaji changu, alafu ni kazi ambayo niliipenda sana. Kuna wengi walikuwa wakiimba, nilikuwa nikiwasikia jinsi wanavyoimba, napenda sana, natamani kabisa kuna siku na mimi nitakuwa kama fulani, na nilikuwa nafikiria mambo kama hayo. Ndio.
Baada ya wewe kuwa msanii, msanii yupi ambaye amekufurahisha zaidi mpaka na wewe ukasema kwamba inatakiwa na mimi niwe msanii pia?
Mimi ni wasanii wengi tu, yani yoyote kama akina Follow, akina Nyago, akina P-Boy, ni wengi tu.
Kitu gani ambacho ushawahi kukiona katika baadhi ya wasanii ambao unajua kwamba hichi hata mimi Sele siwezi nikakifanya kwenye maisha yangu haya?
Kuna wengi sana wanavuta bangi. Sasa hiyo kuvuta bangi mimi kama mimi siwezi kabisa. Ndio.
Moja uwaga unatumia vilevi vyovyote vile, mfano kama vile pombe?
Hapana.
Na kwa nini? Mbona uwaga tunasikiaga kwamba wasanii uwaga wanajiboost sana mbele ya kuimba?
Hamna, kila mtu ana kipaji chake na kuna wengi sana wanatumia hivyo mbele ya kufanya kazi, labda hakuna chochote kitu, lakini mimi kama mimi sio hivyo, mimi waga situmii kitu chochote kile.
Pia vilevi ambavyo wenzako wasanii uwaga wanatumia, najua na wewe pia unaweza ukawa unatamani ya kwamba hichi naweza nikatumia. Kwako je, inawezekana?
Mimi hapana. Yani mimi sinaga tamaa ya kinywaji chochote kile tofauti na soda tu.
Ndo mambo yako.
Yani soda hapo kabisa ndo mambo yangu.
Moja ya changamoto ambayo ushawahi kupitia baada ya wewe kuanza usanii.
Changamoto ambayo nishaipitia baada ya mimi kuanza usanii, ni changamoto kusema tu sina manager, sina mtu wa kunisupport ili niendeleze kazi yangu. Hiyo ndo changamoto kubwa kabisa huwaga inanisumbua. Huwaga nafikiria hivi na mimi kama mimi nitakuwaje kama fulani, iwe na mimi niwe najitegemea, niwe na familia yangu. Lakini kwa sababu sina mtu wa kunisupport na sina support yoyote, naishia hivi tu kama hivi mnavyoniona.
Kuna watu ambao walisema kwamba Sele bwana, kuna kitu ambacho hakiwezi kukifanya kama vile kazi. Kwako wewe ilitoka wapi ile hela ya kuingia studio mpaka ukatoa wimbo?
Hela kama hiyo mimi nilijitahidi kwa nguvu zangu mwenyewe na wandugu kwa kunisaidia kidogo kidogo, huyu ananichangiza, huyu ananunua kiatu, mimi nachukua ile sehemu kidogo na hifadhi. Wewe bwana nunua nguo, nachukua kidogo nakata napunguza na hifadhi, alafu ndio ikanibidi mimi niende studio.
Almost ile wimbo wako ule audio ilichukua shilingi ngapi?
Audio ilichukua 45,000.
Kwa msaada wa producer nani?
Fini.
Kuna baadhi ya watu ambao waliona ukaribu wako wewe pamoja na Fire Nail, na Fire Nail ni msanii ambaye alishawahi kufanya kwenye industry hizi za sasa hivi anafanya, lakini sio vizuri sana kivile. Kwako wewe ilikuwa unafuata kitu gani kule kwa Fire?
Stop kwanza. Hiyo mama tusiongee.
Sababu ya nini?
Tusiongelee tu, mimi sitaki. Huwaga sitaki kukumbuka vya nyuma. Na ndio maana
Kwani kuna ubaya ambao ushawahi kupitikana hapo ndani?
ndio Fire aliwahi kunitapeli. Sasa mambo kama haya ndio sitaki kuyaongelea tena.
Sawa, baada ya wewe kuachana na Fire, tuseme kwamba hutaki kuzungumzia hayo na hatutaki kuyagusia sana, lakini tutarudia kuhusiana na wewe na Fini. Mkataba upi ambao uwaga wewe unaonaga kwamba huu Fini uwaga ananiambia nashindwa kuendelea nao?
Yeye hajawahi kuniambia mkataba wote. Yeye yuko pale tu nikileta hela naingia studio na rekodi na ndio basi. Hamna vitu vingine.
Hujawahi kupeleka ombi labda mfano kama vile nataka unisaidie kazi ili nikafanye ama?
Niliwahi kupeleka ombi kwake bwana, mimi kama mimi kwa jinsi nilivyo sina support, sina vingine vyote bwana, ningeomba bwana nisaidia kunirekodi audio. Lakini kwa mazingira yake naye pia aliniambia naye bado ndio kazi inaanza. Kwa hiyo hajawa sana muhizo na kazi sio ya kwake, kazi ni ya baba yake. Kwa hiyo ndio kila kitu kilivyoishia hivyo tu.
Okay, kuna mtu ambaye anataka fahamu ndani na nje kuhusiana na lile ambalo umesema kwamba tuachane nalo. Kwani utapeli gani ambao ulipita katikati mpaka usema kwamba huwezi ukamzungumzia Fire sasa hivi?
Haya ni mambo ya kuyasahau tu kwa sababu sio mambo ya kuyaongelea. Mimi kama mimi siyafurahii kwa kuyaongelea. Ni kama naweza kuwa namharibia mwenzangu. Sasa sio vizuri kumharibia mwenzako. Vitu vingine ni bora tu vikipitikana hivyo unavisamehe tu kwa sababu ndio hivyo tu.
Sele, nikwambie wanasemaga hivi, sawa? Wanasemaga mtu akificha kitu huwaga kinakuja kumwathiri mwenyewe. Lakini kila kitu huwaga kinaonekana kikiwa cha ukweli. Na ukweli huwaga unafichuka kwa sababu ya nini? Wewe leo umefanyiwa baya, labda mtu mwingine anaweza akaenda pale anafanyiwa baya lile lile, lakini wewe ukiliongelea itakuwa ni vizuri sana kwa sababu utakuwa umemtaarifu yule mtu asifanye nini, asifikie baya. Kwako wewe unaweza ukamtaarifu nini huyo mtu na aliyekuwa hajajua mazuri au mabaya ya Fire?
Mimi kama mimi naweza nikasema mtu huyo, kila mtu ana bahati yake cha kwanza. Huenda mimi ile ilikuwa bahati mbaya kwangu, lakini kwa mwingine ikawa bahati nzuri. Yani mimi siwezi nikasema kama ni mbaya kwangu hawezi kuwa mbaya kwa kila mtu, hapana. Anaweza kuwa mbaya kwangu, kwa mtu mwingine anakuwa vizuri, au kwa mtu ule anakuwa mbaya kwangu pia anakuwa kurudia mabaya. Kwa sababu mtu waga Anajichunguza kwa mabaya yake, asema hapana, kwa hii kitu ambayo nilikifanya nilikosea sana, hata nijirudie. Mwisho wa siku anajirudia na kila kitu kinakuwa vizuri.
Kuna mtu ambaye anataka fahamu ya kwamba yeye Fire amekudhulumu kitu gani mpaka ushindwe kusema kwamba uweze ukazungumzia.
Hapo sasa ndio sitaki kuongelea sababu Fire ni msanii mkubwa, alafu sitaki kumharibia jina.
Lakini wanataka wafahamu kitu ambacho labda wewe unamzingizia kwamba eti amekudhulumu.
Fire kifupi sasa, na mimi sitaki kuongelea hayo mambo yani. Sitaki kuongelea.
Kwani kuna kiasi cha pesa ambacho ulimpa afu akakudhulumu?
Kwa sababu unanikaza sana niongelea hayo mambo nataka kuyaongelea. Fire nilienda kwake nikampa 90,000. Nikamwambia Fire, ndugu yangu, wewe ni producer na mimi kama mimi kwa hali yangu unavyoniona nakuja unisaidie. Kwa hii 90,000 nina nyimbo tatu nataka kuzitoa, kwa hiyo naomba unirekodi hizo nyimbo tatu. Fire nikampa zile hela. Baada ya kumpa zile hela akawa anazikula tu zile hela bila kunifanyia kazi yangu. Ndio hivyo tu.
Kwa ikawa kama vile ugumu kwako.
Ikawa ugumu kwangu. Mambo mengi sana yalipitika, nikafuatilia, nikaachana nayo kifupi, yani nikayasamea tu.
Moja ya kauli kubwa ambayo baada ya wewe unafuatilia nyimbo zako, yeye Fire aliwahi kukuambia kauli gani ambayo ilikurudisha nyuma mpaka ukasamea mazima?
Hamna, mimi mwenyewe tu niliamua tu niachane nayo kwa sababu sio vizuri. Huenda Mungu ananipangia vingi mbele.
Pole kwa changamoto.
Nimeshapoa.
Sawa, kuna mtu ambaye anataka fahamu kimahusiano inakaaje kwa upande wako?
Mahusiano gani?
Mahusiano, wewe si mwanaume lakini.
Ndio.
Si mahusiano ya kuwa na shemeji tuwe tunafika hapa tunajua kwamba ipo siku tu tutakula ugali nini mambo yanaenda.
Kwa sasa hivi mimi sijawa na mke, lakini hiyo ni ndoto ya kila mwanaume kuwa na mke. Ndio.
Lakini si mchumba yupo lakini.
Bado.
Kwa nini? Ugumu ni nini?
Hamna ugumu, mimi sijaamua tu kwenda kwenye hayo mambo. Bado
Tuseme uchungaji unakusumbua sasa hivi.
Sio uchungaji, mimi bado napambania kazi yangu kwanza, kwa sababu hata mchumba mwenyewe nikiwa naye lazima atahitaji chochote kitu. Yani mimi napambania kwanza kazi yangu. Hayo mambo ya uchumba ni ya baadaye.
Baada ya wimbo wako mimi kufuatilia kwenye YouTube, nimeona unazungumzia maisha, hali halisi ya maisha yako na gisi Mungu alivyokuumba 1 2 3 nini. Kwako wewe imefikia nini mpaka uje kuimba idea ile, mpaka uache idea zingine zote mpaka uje kujiimbia wewe mwenyewe kihalisia?
Mimi mwenyewe nilitaka niambie watu kuhusiana na maisha yangu, na ndio maana mimi niliimba vile. Hamna vitu vingine vikubwa sana ambavyo vilisababisha mimi nikaimba vile.
Kiupande wako, baada ya comment nilisoma, baada ya comment kuna watu ambao waliandika pole kwa changamoto, pole kwa nini, na wengine wakasema kwamba kaza kijana, ipo siku Mungu atakufanyia makuu. Baadhi ya comment. Sawa. Kwako wewe zile comment ulijisikiaje baada ya watu kucomment vile?
Cha kwanza mimi nilifurahi kwa sababu wananipa moyo na kuniambia ni kaze. Wengine wananiambia pole pole, ni kawaida kwa kila ambaye ana changamoto.
Unajua sio kila mtu ambaye huwaga anaonyesha maisha yake halisi, lakini wewe kwenye ile video ulionyesha maisha yako halisi sana, au kupenda mambo ya kujibragi sana kama wengine, kuvaa macheni, kuvaa vitu vya gharama sana, au tuseme kipindi hicho ulikuwa ndo mambo yalikuwa ugumu sana kuyapata.
Hamna, ni hivi hivi tu, hayajabadilika. Kwa sababu sijawa na kitu chochote kile, na mpaka hivi niko tu hivi.
Kwa mtu yoyote ambaye anaweza akajitokeza kukusimamia kimuziki, unaweza kumwambia kitu gani kikubwa ambacho kipo ndani yako kwa mtu mwingine hajui?
Kikubwa kabisa mimi naweza nikapenda mtu akunisapoti. Kwa sababu nisiwe nategemea watu wengine, niwe najitegemea mwenyewe. Ndio.
Akifika sasa huyo mtu, wewe ndani yako unaweza ukamwambia kitu gani kikubwa?
Yaani mtu huyo cha kwanza naweza nikamshukuru sana tu. Naweza nikamshukuru na kumwombea mengi kwa Mwenyezi Mungu amsaidie, amzidishie kipato. Ndio.
Moja ya gharama kubwa ambayo uoga unaona kwenye nyimbo zako ambazo umetunga, sawa, zipo ndani ambazo umetunga wewe. Wimbo ambao unaona kwamba huu wimbo unaweza ukawa na gharama kupita kiasi ni wimbo gani?
Hamna, kwa sababu studio ziko tofauti tofauti. Mara unaweza ukaenda huku wakakuomba 70,000, laki, 50,000, ndio hivyo tu. Ni kadiri sasa na zile hela ambazo wewe utakuwepo nazo. Na ndio studio ambayo tukaenda nayo.
Najua kwamba kwa nyewe wasanii gharama ipo kwenye audio pamoja na video. Ndio maana nazungumzia kwenye gharama ile. Si unajua kwamba utungaji huaga kuna zile nyimbo zile unakuta hii hapa ina mambo mengi kwenye video na hii hapa ina mambo machache sana kwenye video. Kwako wewe una nyimbo ngapi ambazo unajua kwamba hizi zina gharama sana kwa upande wako?
Mimi cha kwanza mimi sijawa na nyimbo nyingi. Kwa sababu sijawa na ile ile ya kwenda kurekodi studio, sijawa na nyimbo nyingi, na nyimbo ambayo nishakuwa nayo tayari imeshatoka video. Kuna mtu aliwahi kunisaidia na mpaka sasa alijitolea kuniambia, bwana, mimi kabisa kwa msaada wangu naweza kuwa nakusaidia kushuti tu video, lakini msaada wa audio mimi hiyo uwezo sina, kwa sababu mimi nina kamera na nina kila kitu. Yaani mimi kabisa nitakusaidia kuwa na shuti video, na huo msaada mpaka sasa hivi upo. Lakini sasa hizo hela za kwenda kurekodi audio ndo zinakosekana, kwa sababu huwezi shuti video bila audio.
Kuna mtu ambaye anataka mfahamu huyo jamaa ambaye alijitolea mpaka asema kwamba bwana, nitakuwa nakufanyia fair.
Huyo jamaa anaitwa Elmika. Elmika ni director wa Gatuzo pale shuta wake. Huyo jamaa alijitolea na kuniambia, bwana, kuanzia sasa wewe ukitoa audio nifanyie tu, yani pigie simu nitakuja. Na ile video ambayo unaiona mtandaoni ni kazi yake pia. Yeye ndo aliwahi kufanya hivyo.
Neno moja kwa Elimika ambalo hajui ya kwamba Sele bwana anaweza akazungumzia hili neno kuhusiana na mimi. Unaweza kumwambia neno gani?
Mimi naweza nikamwambia kwanza nashukuru sana tu kwa kupata hiyo support, kwa sababu sikuwa na ndoto siku moja kama na mimi nitaonekana kwenye ma TV au watu wanione, sikuwa na hiyo ndoto, lakini kwa msaada wake sasa hivi na mimi naonekana kidogo kidogo. Yani namshukuru sana kifupi, kwa sababu msaada aliotoa ni mkubwa sana. Sio kila mtu ambaye anaweza katoa msaada wa kurekodi mtu video, kwa sababu video ndio inakuwaga nabeba gharama kubwa sana katika kazi yetu. Ndio.
Kwenye ugumu wa video kwako wewe, ulipitia ugumu gani mpaka ukaja kusema bwana, kumbe ni changamoto kushuti video?
Ni nyingi tu.
Kama moja
Cha kwanza mimi nilikuwa sijawahi kurekodi nani kushuti au nani video. Cha kwanza kuna kitu fulani hapa nimekisahau.
kinaitwaje hata kwenye lugha yetu ya asili?
Sasa ndio sijui kwanza kama wanakitaja.
Huo ndo kilikuwa ugumu sana.
Ndio, kwa sababu silikuwa mara ya kwanza, lakini kwa sasa nimeshazoea. Ilikuwa ile nani fulani ile ya kuweka kwenye jua hivi ndio inakuangazia mwangaza ile, yani ile na jamaa.
Reflector.
Ile ilikuwa ikinisumbua sana.
Ukaona kwamba ugumu, ukasema mbona watu wanataka kunifanya uso wangu ubadilike?
Ilikuwa ikinisumbua kweli kabisa.
Au haujawahi kumwambia Elimika bwana wewe toa hicho kidude bwana kinasumbua ama?
Hamna, nilivumilia tu, si ni kazi yangu. Naipenda pia, inabidi nivumilie, nipambane ili hivyo tu.
Neno moja kwa mtu ambaye afahamu kile ambacho unachokifanya kwako.
Mtu ambaye afahamu.
Kwa mtu ambaye anakutizama kupitia WA TV anataka ajue ya kwamba bwana Sele amesema neno moja kuhusiana na mimi mtu ambali huko nimemtazama leo kupitia WA. Amesema kwamba neno kubwa ni 1 2 3.
Neno langu mimi kwa kila mtu ambaye atakayeniangalia hapa ni kuomba msaada wa kunisapoti. Msaada wa kunisapoti ndio ambao nahitaji kabisa kwa sasa, kwa sababu maisha yangu ni kama hivi gisi mnavyoniona na hali yangu ni kama hii mnayoiona mbele ya kamera. Kwa hiyo sina msaada wote ule, nategemea tu mtu yoyote yule ambaye atakuwa na moyo mwema na moyo wa kusaidia anisaidie au na support. Ndio basi.
Kiupande wa wazazi zimekaaje?
Kipande wa wazazi wako mbali sana na hapa.
Wako wapi sasa hivi?
Kongo.
Baada ya wewe kuwa msanii waliongea neno gani ambalo waliongea ndani sana?
Wenyewe hawajaongea lolote kwa sababu wenyewe si wanajua maisha yangu.
Labda walisema kwamba unaingia kwenye tabia za wiziwizi nini?
Hamna, hawajasema lolote lile.
Bwana, kikubwa naweza nikakwambia kwamba ulikuwa nami Suma Kimwanya. Naweza nikasema tumesikia alichokiongea kijana wetu Sele. Amesema kwamba kuhusiana na industry yake kuna mengi ambayo amepitia na kuna changamoto baadhi ya watu ambao walimfanyia mabaya, lakini hataki kuhesabu.